Habari, naitwa Mariam kutoka Director Mtamani TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Jackson Elias Mtamani kutoka Director Mtamani TV.
Vipi, umeshapata habari za kijana machachari sana na hodari anaitwa Hamisi almaarufu HI?
Nishapata habari na nimefuatilia sana na natamani kweli, nimesikia kwamba ametumwa kwa ajili kwenda kutuwakilisha na amefanikisha, amerudi hapa. Nipo natamani na shauku ya kumuona angalau nipatie aje anipe hata mkono wake tu.
Jamani, hizi ni habari njema kwamba amesema hakupenda aishie kumuona tu, lakini lazima afike ili aweze kumpongeza kwa namna anavyoweza yeye. Karibu sana, karibu sana ili uweze kumuona na aweze kupata pongezi zako. Karibu sana. Bwana Jaki, karibu studio za Director Mtamani TV. Na huyu ndio Hamisi almaarufu HI. Una lipi la kumweleza?
Kikubwa zaidi cha kumaliza ndugu yangu Hamisi HI, kwanza cha kwanza kabisa ni kumpa pongezi. Amefanya jambo la maana tena kubwa kwelikweli. Lakini pia kingine kwamba asikate tamaa, changamoto ni nyingi sasa hivi hasa kwenye sekta hii ya michezo. Kwa asikate tamaa, akaze buti, atuwakilishe vizuri zaidi. Na sisi tunamtegemea kwa hilo.
Leo ni mahojiano maalum na mshindi na mshiriki wa mashindano ya Selous Marathon 2019 yaliyofanyika Morogoro tarehe 24 mwezi wa 8 2019. Karibu tufuatilie upate yote yaliyotoka Morogoro mpaka kufikia hapa. Anatueleza nini kijana wetu Hamisi HI, mwanariadha, mwanamichezo, mkimbiaji ama mfukuza upepo? Twende pamoja. Leo tuko na furaha sana baada ya kumpokea kijana wetu tuliyomwagiza kwenda kuifanya kazi rasmi, na kweli ameifanya na amerejea salama. Tunamshukuru Mungu. Karibu, jitambulishe, wewe ni nani?
Naitwa Hamisi Shabani Idi ama HI. Mimi ndiye mshiriki niliyetoka Morogoro kushiriki mbio za Selous Marathon umbali wa kilomita 10.
Bwana Hamisi almaarufu HI, Director Mtamani TV, tunakupongeza, tunakupongeza sana. Lakini watazamaji wanataka kupata maelezo yako, unawaeleza nini watazamaji wa Director Mtamani TV?
Kwanza nina furaha, tena nina furaha sana. Na nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu akiwa ni wa kwanza katika maisha yangu, kwa sababu bila Mungu naamini hamna chochote katika maisha. Kwa hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo nimepiga. Na pia niwashukuru wazazi wangu kwa malezi bora na baraka zao kwangu mpaka kufikia safari yangu ambako nimefika ya kwenda kushiriki mbio za marathon Morogoro. Lakini pia tatu, ningewashukuru sana Director Mtamani TV kwa kampani yao kwangu. Ina maana kwamba bila hao leo hii nisingekuwa chochote. Wamenisupport kwa kampani kubwa sana. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru diwani wangu wa kata yangu ya Bonyokwa, Mheshimiwa diwani almaarufu kama Mwarabu. Pia niwashukuru wadau wote na wananchi wangu wa kata yangu ya Bonyokwa kwa kunisapoti na kunipa kampani ya kwenda kufikia safari yangu ya mafanikio hapo mjini Morogoro katika mbio nilizoshiriki za marathon kilomita 10.
Bwana Hamisi HI, pongezi kwa hatua hizi ambazo umefikia, lakini pia umetoa kusema kwamba umefungua milango ya safari yako ya mafanikio. Je, safari yako ya mafanikio unataka kuelekea wapi ama kufika wapi?
Ukiacha ushindi nilioupata, lakini kwanza niwapongeze hawa walioandaa mashindano ya mbio za Selous Morogoro kwa sababu wameweza kufungua ndoto za kipaji changu na maisha yangu katika riadha. Hivyo niwapongeze sana kwa kweli.
Nadhani tunaendelea kumsikiliza vizuri kijana wetu, mpambanaji wetu. Anasema anashukuru kwa mafanikio haya kwa waandaaji wa mashindano ya Selous Marathon kwamba yameweza kufungua milango ya mafanikio yake, kutimiza ndoto zake kupitia kipaji chake. Bwana Hamis HI, wewe ndoto zako, malengo yako, unataka kufika wapi kupitia kipaji chako?
Ndoto yangu mimi ni kuja kuwa mwanariadha bora kwa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, na nikaweke rekodi mpya na kuvunja rekodi zote ambazo zimepita za wanariadha waliopita kipindi cha nyuma. Pia kipaji changu kiwe chanzo cha kuendesha maisha yangu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
Huyu ndio Hamisi almaarufu HI. Ana malengo makubwa sana kuhakikisha anakwenda mbali kupitia kipaji chake. Sasa ahadi yako ni ipi Bwana Hamisi, kwa wananchi, kwa watazamaji, kwa wasikilizaji? Ahadi yako ni ipi?
Kwa kweli naomba niwaahidi kwamba kilichotokea pale Morogoro ile ni rasharasha tu ya mvua, ila mvua kamili na tena ni ya mawe inakuja mbeleni, na kila mashindano kwangu ni fainali. Mjipange kisawasawa.
Na sisi ahadi yetu kama Director Mtamani TV ni kuhakikisha tunakusimamia, tunakusupport kwa hali na mali, kuhakikisha ndoto zako zinakwenda kutimia. Na pia tuwashirikishe wadau mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali, watoa huduma mbalimbali. Karibuni muweze kudhamini, karibuni muweze kusapoti vipaji mbalimbali kuhakikisha kwamba vinafika mbali. Tukiviacha hivi wakirudi mtaani ngeta. Tulikuamini, tumemwamini na tunaendelea kumwamini kuhakikisha anakwenda kutimiza ndoto zake. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye.